Nipo hapa lakini niko na mzee wangu hapa pembeni ambaye tutakwenda kuzungumza kama kawaida yetu juu ya swala zima la tiba asili, hususani swala zima la 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa. Nipo na mzee hapa ambapo tutakwenda kuzungumza mambo tofauti tofauti, nini ushauri wake, nini maoni yake juu ya masuala mazima ya tiba ya asili, kwa sababu yeye ni mzee, ni mmoja kati ya wazee ambao wameishi kwa miaka mingi, kwa hiyo wanaelewa zaidi kuhusiana na masuala mazima ya tiba asili. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye na atatuambia tiba asili yeye kwa maono yake anaonaje, ushauri wake kwa wataalamu wa tiba asili hususani TR Msigwa anamwambia nini kuhusiana na tiba asili kwenye dawa yake hii ya 4A9, lakini atatoa ushauri wake na maoni yake ambayo yeye anayaona kwa ujumla. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama kabisa. Ningependa ujitambulishe majina yako yote matatu.
Mimi naitwa Anzigari Mangwangi, Anzigari Patriot Mangwangi, ni mkazi wa hapa Ifakara, pamoja na ndugu yangu mmoja anaitwa Ngalika. Yeye hayupo hapa, lakini watoto wake wapo, nao mimi.
Sawa. Je, mzee unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni mkulima, ninalima mashamba tu. Shamba langu nalimia hapa sehemu za Idando, ni mwenyeji wa hapa hapa Ifakara.
Mkulima wa mazao gani labda ambayo wewe unajishughulisha nayo kulima?
Mimi nalima hasa ni mpunga.
Mpunga. Na hapa Ifakara katika eneo hili wewe ni mwenyeji na una muda gani mpaka hivi sasa?
Mimi karibu na miaka 20 hapa,
Miaka 20 hapa Ifakara. Na je, una umri gani mpaka hivi sasa?
na umri wa miaka 75.
Miaka 75. Na hapa nyumbani upo unaishi mwenyewe au unaishi na familia kwa ujumla?
Hapa naishi na familia na mke wangu ninayo hapa.
Sawa. Sasa mzee, tungependa kufahamu juu ya swala zima la tiba asili hususani 4A9. Hii ni tiba asili ambayo ipo chini ya Dr. TR Msigwa. Je, ufahamu wako juu ya tiba asili katika matumizi yake kiujumla?
Mimi tiba asili mimi najua mazungumzo yake au tiba asili naifahamu, kwa sababu mara nyingi huwa natibiwa na tiba asili. Mara nyingi hata hivi sasa hivi kuna wengine wamefika Ifakara hii, huwa nimekwenda kutibiwa nyumbani kwao. Gharama yake ya kwenda kumwona mganga kwanza mwenye tiba asili ni shilingi 10,000. Hii ndio maana naisikia kila siku au nafika nyumbani kwao mara kwa mara, kwa sababu ni tiba asili. Kwa kweli mimi kitu ninachokiona tiba asili inasaidia sana. Kama kuna homa zingine zinaweza zikaja, unaweza ukasema mimi niende hospitali. Hivi hata sasa hivi nina mtoto wangu mmoja mjukuu hapa ninaye mdogo, anajikuna sana mwili. Juzi nilienda naye hospitali, daktari alishindwa kumtibu kwanza. Sasa hivi na harakati ya kurudi niende huku kwenye tiba asili imsaidie, kwa sababu sasa hivi mtoto anakwenda kusoma tena jioni. Ni kuna shule hapa moja iko hapa kwa Kayega hapa, mtoto anasomaga jioni, maana yake yeye yuko darasa la 4, ninaye mimi. Mimi siwezi kusema kwamba tiba asili mimi niitupe, hapana. Sababu tiba asili inasaidia sana kwa watu, naiona mwenyewe ndani ya macho yangu. Hata mwenyewe nilikuwa naumwa sana, nimeponea kwenye tiba asili. Na nikisema tiba asili ni kitu kimoja kizuri. Hizi ni dawa za jadi toka zamani. Huwezi ukasema tu kwamba sasa hivi ni dawa inaipatikana mpya, hapana. Hii ni dawa za zamani, wazee wetu walianzia hapo. Bila tiba asili, hizi dawa za kizungu hizi zimekuja sasa hivi ni za kuponea watu, lakini zamani ilikuwa tiba asili ni dawa nzuri. Hata mimi hawa sasa hivi na wanaoleta tiba asili hao, mimi nashukuru sana.
Sawa mzee, je, unamwambia nini Dr. TR Msigwa ambaye ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9 ambayo ipo kwa sasa na inafanya vizuri? Je, unamwambia nini au nini aongeze kuhakikisha dawa hii inafanya kazi nzuri na kwa ubora zaidi?
Mimi kitu ninachokiona kwamba heri aongeze bidii, maanake watu tunakwenda kwake na kutibiwa. Kama mimi kwa sababu sijafika kwake, lakini nimefika kwa wenzangu, kwa wenzake wengine nimetibiwa. Hasa mara nyingine nilikuwa nakwenda kutoka mpaka Mpapai, mwanzoni mwanzoni kabisa nilitibiwa. Nikatoka hapa tena nikaenda tena kwa mwingine tena, nikaenda nikatibiwa. Sasa kuna dokta mwingine huyu alitoka Malawi yuko hapa Ifakara hii. Alafu kuna mwingine tena zikatokea sehemu za Burundi huko, yuko hapa kwa nani hapo nani Mangwali sijui Lipangalala huko. Ni anasema anakaa karibu ya shule, yuko anatibu na tiba asili. Na sisi tuna, na hasa mimi lwangu nazidi kwenda, maana kwa kweli hata nasema leo mimi nimeponea tiba asili. Mwili wangu sasa unakuwa vizuri. Kanipa kidogo dawa nimekorogea kwenye uji, nimekunywa. Nipa nyingine nimekwenda kukoga, nipa nyingine nimetia mwenye maji na kunywa. Kwa kweli afya yangu sasa inaenda vizuri kwa kweli, nashukuru sana. Tiba asili iongeze bidii, waongeze kama irudi nyuma waongeze tena.
Sawa, mpe neno moja Dr. Msigwa ambaye hivi sasa anakutazama na hivi sasa anakusikiliza.
Mimi nasema Dr. Msigwa kweli ongeza bidii, na kwa kweli mimi nashukuru sana kwa sababu nitakuja tu mimi. Mbona na leo amenifikia nyumbani pangu, nitatafuta shilingi yangu 10,000 nitakuja kwako. Kwa kweli nashukuru sana, Mungu akubariki sana, ongeza bidii kabisa. Na hata mimi nitaitafuta hii mpaka niipate nije, kwa sababu siwezi kumpeleka kwingine mtoto wangu huyu anajikuna sana, nataka mtafutie dawa naye apate kupona. Ni anasoma huyu sasa, naona huzuni sana, anajikuna sehemu za mbeleni huku karibu ya kwenye kinena hapa anajikuna sana. Sasa akisha kula tu anajikuna sana. Sasa dawa yake sielewi sawa sawa, hospitali imeshindikana. Ndio mimi naomba kwako, nitakuja tu nitafute shilingi 10,000, mimi nitakuja. Mimi nasema ongeza bidii. Mimi niko hapa hapa Ifakara, sina matatizo kuhama wala kwenda wapi, hapana. Hapa alipo hapa ni nyumbani kwangu mimi, uwanja huu wangu. Hao wote hao nyumba zote hizi ni zangu, nimejenga mwenyewe.
Kuna watu ambao wanasumbuliwa na matatizo tofauti tofauti, lakini wamekuwa hawana imani, wamekuwa wavivu kwenda kupata ufumbuzi wa matatizo yao kwa madokta wa tiba asili, hususani kwa Dr. Msigwa. Je, unawaambia nini watu kama wanakuwa na matatizo lakini hawataki kwenda kupatia ufumbuzi kwa Dr. Msigwa?
Mimi nasema kwamba kwa huku Dr. Msigwa hao wanakuwa wanadharau, lakini nataka kabisa kabisa waende kwa Dr. Msigwa wakapate tiba kwake, halafu waione kwamba tiba inakuwaje, wapate tiba, watibiwe, wapate kupona. Mbona watu wengi sana tupo, hasa mimi nimepona. Mimi nilikuwa na mkono wote nikishika namna hii unatetemeka huu mkono huu, lakini nimeponea huku kwa Dr. Msigwa mwenyewe sijafika, lakini kwa dokta wengine dawa asili, mali ya asili, dawa asili. Ndio zamani alikuwa anasema Mwambui, ukienda kwa mbui fulani basi kuna dawa fulani, ukienda kwa mbui fulani kuna dawa fulani. Ndio maana sasa hivi, ndio maana baada ya mambui sasa mnakuja nyinyi madokta kwa kweli wa dawa asili, mali ya asili, nyinyi dawa za asili. Mimi nashukuru sana kwa kweli, nashukuru, nasema ongezeni bidii, mimi nipate nafasi nitakuja. Nafasi zangu hata hivi sasa hivi nalima ndio, lakini kuna wakati fulani nikisema mwili uanze kutikisika unatikisika. Sasa ni mzee sema ni mzee, manake ukisema kijana mimi hapana, mimi ni mzee karibu na miaka 75. Kwa kweli ni mtu na umri mkubwa.
Umekula chumvi nyingi sana. Unawaambia nini sasa, ushauri wako kwa Watanzania ambao wanakuangalia hivi sasa, ushauri wako kwao?
Ushauri wangu mimi naomba hao waende kwa madokta hao, Dr. Msigwa, waende wakatibiwe, waende wakapate nguvu. Dawa za nguvu kule zipo, dawa za kutibiwa kawaida tu zipo, dawa za nini zipo kwa Dr. Msigwa huku waende. Mimi nitatafuta hela yangu, nikipata nitakwenda na mimi. Ila naomba Mungu tu amjalie sana Dr. Msigwa, na nyi wenzangu naosema hapa msaidie, mwende kwake mkatibiwe, na mimi nitakuja kwake, nitakwenda kwake, hakuna wasiwasi.
Asante sana. Je, kuna utofauti gani kati ya tiba asili na hizi dawa za kizungu ambazo zipo hivi sasa?
Mimi naona dawa za kizungu mara nyingine zinatudanganya, kwa sababu zile unaweza ukameza upate nguvu mwilini sawa sawa. Mimi nimetumia sana dawa za kizungu, lakini nilipokwenda kwenye tiba asili ndio najiona hali yangu mzuri na napendeza kweli. Sasa unaona sasa mpaka hii unaona mi humu mlikuwa ngozi haionekani hii. Ilikuwa inaonekana mizizi hii. Unaona ndio sasa kwa kweli tangu nikae hapa wiki nzima hivi nimetumia dawa nyingine nimemaliza leo asubuhi hapa. Karatasi yangu ile pale nimetupa pale. Dawa mali asili, tiba asili nzuri. Kwa kweli inanisaidia sana. Siendi shamba lakini nina nguvu, nasimama na kwenda. Kama vile leo tulikuwa kwenye mkutano wa nani wa TASAFA hapa. Toka hapa nimekwenda kusimama pale muda mrefu tu. Kweli mimi nashukuru sana, tiba asili iendelee, na nasema kwa wengine wanaonisikia, hata wewe Dr. Msigwa mwenyewe kama yupo unanisikia, basi mimi nitatafuta na nitafika nyumbani kwako.
Basi mzee, shukrani, mimi nikukaribishe sana kwa TR Msigwa.
Mimi nashukuru sana.
Dada, habari?
Safi, mambo.
Mambo safi kabisa, kwema?
Kwema za kwako?
Salama. Ningependa kufahamu majina yako.
Naitwa Dorotea Edward Mwalimoyo.
Ni mkazi wa maeneo haya?
Ndio.
Sawa, una umri gani wewe mpaka saizi? Unaonekana bado kijana sana.
Na miaka 26.
Miaka 26. Unajishughulisha na shughuli gani labda?
Mkulima tu.
Mkulima. Mkulima wa zao gani? Mahindi, mpunga?
Mpunga, sinajua Kilombero mpunga.
Ni mpunga. Sasa. Sasa ningependa kufahamu unafahamu nini kuhusiana na 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa au tiba asili kwa ujumla.
Mimi ninavyofahamu na maana mimi sijawahi kutumia kiukweli, ila sifa tu kutoka kwa watu ambao waliotumia. Kama anatibu vizuri, dawa zake ziko vizuri na watu wanapona. Ninavyofahamu mimi. Na dawa zake ziko vizuri sana. Ila mimi sijawahi kutumia.
Kwa hiyo kipi ambacho unamshauri akifanya ili kuhakikisha dawa yake inakuwa madhubuti zaidi?
Hapo aongeze tu vituo kwa sababu kituo chake kipo mbali. Kama si tupo Kionjo, kituo chake si kipo wapi. Kwa hiyo mtu anaweza kawa anataka dawa lakini kituo kipo mbali. Kwa hiyo aongeze vituo au waongeze wale watu ambao wanausa kama hivi kusambaza na itakuwa vizuri.
Wewe ushawahi kutumia tiba asili yote?
Hapana, sijawahi kutumia.
Hujawahi kutumia. Sasa unawaambia nini au unaamini kama tiba asili inaponesha na watu wanatibiwa vizuri?
Naamini.
Kwa unawaambia nini sasa Watanzania wenzako ambao wanakuona hivi sasa kuhusiana na tiba asili ya 4A9?
Naambia 4A9 inatibu na yani anatibu vizuri kutokana na sifa za watu, na tusikose kuna tusidharau. Tujitokeze kwa wingi kwa sababu anatibia vizuri na sifa tunazisikia. Kwa hiyo aongeze tu hapo vituo, yani aweke karibu kama Kionjo, sidhani kama kuna kituo.
Sawa. Je, kuna utofauti gani wewe ambao unauona kati ya tiba asili? Maana kuna watu ambao wanatumia tiba asili lakini kuna watu ambao wanatumia dawa za hospitali ambazo tunasema za kizungu. Kwa hiyo kuna utofauti gani ambao unauona katika utofauti wa tiba hizi?
Utofauti upo kwa sababu mtu kama aenda hospitali katumia dawa anaona bado, akienda kule na anapona, ndio utofauti. Kwa sababu kaenda hospitali dawa katumia anaona bado, kaenda kule kapona, ndio utofauti upo hapo. Kwa hiyo anatibia, yani tuseme dawa zake nzuri.
Sawa, mimi niseme shukrani sana.
Aya, asante.
Tupo hapa pia kuzungumza na mwananchi mwingine ambaye anapatikana katika eneo hili. Tumekuja hapa kuzungumza naye tuone anatuambia nini, ushauri wake, maoni yake, nini cha kutuambia kuhusiana na TR Msigwa na dawa yake ya 4A9 kwa ujumla, ushauri wake na maoni yake. Mama hapa atakwenda kutuambia. Mama, habari za jioni?
Salama, mmeshindaje?
Salama, habari hapa
Safi tu za siku.
za siku safi. Kwa majina matatu mama unaitwa nani?
Langu jina naitwa Edwina Ernest Ngoloki.
Ngoloki. Sawa mama, unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni mkulima na kama hivyo naona nina kigenge changu hapa ndo naendesha maisha.
Kwa hiyo mambo yanakwenda. Una umri gani mama?
Na miaka 51.
Miaka 50 na 51, na uko hapa na familia.
Niko na familia na nina mume wangu.
Sawa. Sasa tungependa kufahamu, je, unaifahamu vipi 4A9, dawa hii ya TR Msigwa?
Naifahamu kwa sababu ni dawa ya tiba mbadala. Kwa walio wengi wametibiwa kwa hii dawa, imewasaidia na inaendelea kuwasaidia. Ila tunaomba tu kwamba mkubwa aje kutupunguzia bei, kwa sababu hata watu walio wengi wanatamani kwenda kuitumia hii dawa wanashindwa kutokana na bei.
Kwa hiyo kikubwa apunguze bei.
Apunguze bei ili kwamba hata yule wa hali ya chini aweze kuitumia hii dawa.
Kuna watu sasa hivi ambao wana matatizo tofauti tofauti, lakini bado hawajafika kwa TR Msigwa kwenda kupata matibabu. Unawaambia nini watu kama hao ambao wapo tu nyumbani?
Waende wajaribu, kwa sababu sasa hivi dawa za hospitali zina sumu kubwa. Bora kwenda kutibiwa na tiba mbadala ambayo dawa isiyokuwa na sumu inasaidia kwa wengi.
Wewe mpaka hivi sasa ushawahi kutumia dawa ya asili yoyote?
Dada yangu ndo anatumia dawa ya tiba ya asili kwa kutumia hapo Mwembe Togwa. Imemsaidia vizuri vizuri mno, tofauti na mwanzo jinsi tulivyokuwa tunamuuguza.
Kwa hiyo unataka kuwaambia nini sasa Watanzania kati ya tiba asili na dawa za kizungu za hospitali, kwenye utofauti wake hapo upoje utofauti wake?
Kwa kusema ukweli, tiba za asili zinatibu vizuri, tafu ni kwa haraka, tofauti na dawa za kizungu kwa jinsi tunavyowaona wagonjwa wetu tunavyowauguza.
Nini sasa wito wako kwa wananchi kwa ujumla wa Tanzania kuhusiana na tiba hii ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa?
Waende wakajaribu, wakatibiwe, afu waone mafanikio.
Wewe kwa upande wako, je, unaamini kwamba 4A9 inafanya vizuri na inaweza kuwatibu Watanzania?
Ndiyo, mimi ninaamini na inaweza kuwatibu Watanzania kwa 100%.
Niseme shukrani sana mama.
Amina.
Baada ya kuzungumza na mama hapa, lakini tumekutana na moja kati ya vijana hapa ambao tuko nao watakwenda kuzungumza, kutoa ushauri, maoni juu ya masuala mazima ya tiba asili, hususani katika tiba ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa. Kwa hiyo atatuambia anashauri nini, ana maoni gani, nini kifanyike kuhusiana na 4A9. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye na atatuambia nini cha kwenda kufanya. Kaka, habari?
Salama. Kwa majina naitwa Ignace Atanasi Mtoto wa Unga, mkazi wa Ng'ambo Lumemo. Mimi ushauri wangu kwa Dr. Msigwa kwamba labda bei elekezi ya sisi ambao wananchi wa hali ya chini, labda endapo atashusha punguzo labda la bei ili iweze kutufikia sisi watu tiba asili kwa sisi wananchi wa hali ya chini, na pengine labda changamoto ambayo ipo kwa sasa labda ni upatikanaji wa vituo vile vya huduma ya Dr. Msigwa.
Sawa, hiyo imekuwa ni moja kati ya changamoto ambayo ipo kwa upande wenu. Je, kuna baadhi ya wananchi unakuta wana matatizo tofauti tofauti, lakini wapo na hawajachukua hatua kuhusiana na kwenda kutibiwa hususan katika tiba asili. Je, unawaambia nini watu kama hao?
Kwa jambo la kimsingi hapo kwamba kama tunavyofahamu Watanzania tiba asili zipo na tiba asili ambazo tulianza kutumia mababu zetu. Nafikiri hata sisi wenyewe napo tiba asili zinatusaidia. Ushauri wangu kwa Tanzania kwamba tuthamini tiba asili kwa maana tiba asili ndizo miti inayotengeneza tiba asili ndio hiyo miti ambayo inatengeneza hata madawa makubwa makubwa ambayo yapo kwenye mahospitali makubwa. Ushauri wangu ndio huo tu kwamba Watanzania tuthamini tiba asili kwa maana hata mababu zetu walikuwa wakizitumia tiba asili.
Kuna utofauti wowote ambao kwa upande wako wewe unauona kati ya tiba asili lakini katika tiba hizi za madawa yetu haya ya kizungu?
Ndio. Kwa mimi mtazamo wangu kwamba tiba asili ndizo inatengeneza zile tiba ambazo tunaona wanasayansi wakubwa wakubwa, hata mahospitali makubwa, Panadol hizi zenyewe zinatengenezwa na tiba asili. Kwa hiyo ushauri wangu tu mimi mkubwa kwa Watanzania na dunia kiujumla, tiba asili tuzizingatie ili ziweze miili yetu kuwa safi.
Neno lako la mwisho sasa unamwambiaje Dr. TR Msigwa?
Ushauri wangu mimi ndo kama nilivyokuwa nimezungumza mwanzo kwamba punguzo la bei kwa sisi, atuangalie sisi watu ambao tulio Hali ya chini. Na ushauri wangu wa pili, upatikanaji wa tiba, yani kwa maana patikanike vituo ambavyo labda kwenye kila kata, kwenye kila labda wilaya, labda kwenye kila kijiji awe na ajenti kwenye kila kijiji, labda kwenye kila kata, ili mtu hali ya chini muda wote aweze kupata tiba yake ambayo ipo sahihi zaidi.
Kwa watu ambao ulishawahi kuwasikia labda au kuwaona wamepata tiba hiyo, nini matokeo ambayo ulioyaona kwa upande wao, ni matokeo ya aina gani?
Ni matokeo mazuri kabisa. Kuna babu yangu ambaye yupo hapo Ng'ambo Lumemo kwa majina ambayo jina la kwanza Abdalla, lakini sijamfahamu kwa majina ambayo ya mbele yake, lakini alitumia tiba na akawa safi kabisa, na ambayo yani tiba kweli, tiba asili ni tiba safi na tiba ambayo inatusaidia, na hata sisi wenyewe mababu zetu walikuwa wakitumia tiba asili.
Sawa, shukrani sana. Mara baada ya kuzungumza na moja kati ya vijana hapa pembeni yangu, niko na mama hapa ambaye atakwenda kuzungumza naye kutoa maoni yake, ushauri wake juu ya tiba asili hususani 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa. Kwa hiyo atatuambia nini maoni yake au anamshauri nini Dr. Msigwa kuhakikisha kwamba 4A9 inakuwa katika ubora wake ule ule ambao upo nao. Mama, habari?
Mzuri.
Habari za wakati huu?
Salama tu za kazi.
Za kazi salama. Ningependa kufahamu majina yako.
Kwa majina yangu matatu naitwa Debora Ramiki Kamando.
Ni mkazi wa maeneo haya?
Ndiyo, ni mkazi wa maeneo ya Kionjo.
Na una familia hapa?
Ndiyo, na familia.
Unajihusisha na shughuli gani?
Najihusisha na shughuli mbalimbali, kwa mfano ni fundi cherehani, wakati mwingine napika biashara ndogo ndogo, supu, chapati na zingine.
Sawa. Je, unafahamu nini kuhusiana na 4A9 dawa ya Dr. Msigwa?
Kiukweli kuhusu dawa za Dr. Msigwa, mara nyingi huwa nazisikia na watu wanatoa changamoto nyingi au wanatoa shuhuda mbalimbali kuhusu dawa za Dr. Msigwa. Wanasema ni nzuri kwa kutumia.
Je, unamwambia nini sasa Dr. Msigwa kuhusiana na dawa hii ya 4A9?
Mimi ushauri wangu kwa dokta, kwanza kwa sisi watu wa hali ya chini tunapenda kutumia dawa za asili, lakini kulingana na bei aliyokuwa nayo, kwa kama mimi mwenye wa hali ya chini nashindwa kununua, ila napenda sana kutumia hizo dawa. Na kingine ninachomshauri dokta, tunaomba dokta aweze kuajiri vijana kwa ajili ya kutusambazia dawa. Alafu na kitu kingine, dawa hizi wapo wengi wanaotengeneza dawa za asili. Na kingine ninachomwomba dokta aweke hata nembo, maana tunaweza tukaletewa dawa na vijana wengine tukaambiwa hizi dawa ni zinatoka kwa Dr. Msigwa, kumbe hazitoki kwake, zinakuwa ni feki. Kwa hiyo tunaomba anapoajiri vijana na zile dawa zinaposambazwa ziwe na nembo maalum kabisa ya kujua hizi ni dawa zimetoka kwa Dr. Msigwa.
Kuna baadhi ya wananchi ambao wana matatizo tofauti tofauti huko mitaani, lakini hawachukui hatua kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ufumbuzi katika tiba asili hususani katika 4A9. Unawaambia nini watu kama hao?
Kwa mfano kwanza, hata nikianza na mimi mwenyewe naweza nikapenda kwenda kutumia dawa za asili au kwenda kuonana na dokta, lakini narudi tena nyuma pale pale kulingana na bei zake ziko juu. Kwa hiyo naogopa hata mimi kufika kule kwenda kujieleza. Lakini kwa mfano, yani angekuwa anatuangalia hasa sisi wa hali ya chini, kutushushia bei kidogo. Kwa hiyo hata naweza nikawa na chochote kidogo nikaenda. Mimi najua ni changamoto iliyokuwepo ni hiyo tu kwa sisi wa hali ya chini, lakini wenzetu wapo wanaoenda kuonana na dokta na wanapewa ushauri. Mimi binafsi napenda, ila namuomba tu dokta aweze kutuangalia na sisi wa hali ya chini ili tuweze kupata hizi tiba.
Endapo sasa Dr. Msigwa ataamua kuendana na matakwa ya wananchi wa kawaida ambayo wanayahitaji awafanyie, je, wewe kama wewe upo tayari kutumia tiba ya 4A9 na kuwashauri wengine ambao hawajaanza kutumia?
Nipo tayari, kwa sababu nitakapomuona dokta nitajieleza, pengine huenda kuhusu matatizo yangu nikasaidiwa. Kwa hiyo hata wenzangu wengine wote nawashauri kwamba tuendelee kutumia dawa za asili.
Na kingine ambacho nimeweza kusahau, tunaomba basi hata huyu dokta angekuja tumuone sehemu mbalimbali. Kwa mfano anaweza akaja hapa Ifakara akawa hata hapa uwanjani wa South Africa hapo, tukamuona tukamjua, kumbe ni dokta yule. Hata wakati mwingine tunapoambiwa sehemu fulani, kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kwenda kumuona.
Mimi niseme shukrani sana.
Asante na mimi.
Pia tupo na mwananchi mwingine hapa Mtanzania ambaye tutakwenda kuzungumza naye na atatuambia nini maoni yake juu ya 4A9, dawa hii ya TR Msigwa. Kwa hiyo atakwenda kutoa maoni yake, ushauri wake juu ya TR Msigwa baada ya kufunga tafiti zake katika tafiti zake za dawa hii ya 4A9. Kwa hiyo atakwenda kuzungumza moja kati ya vijana ambao nimekutana nao hapa. Jana, habari?
Bwana safi vipi?
Safi, kwema.
Mimi mzima kabisa.
Ningependa ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Santus Mionjo, ni mkazi wa mtaa huu Mola hapa Ifakara.
Santus Mionjo, una umri gani mpaka hivi sasa?
Mpaka saa hizi na miaka 30.
Miaka 30. Una familia au unakaa tu wewe mwenyewe?
Familia ipo na mke na mtoto mmoja.
Sawa. Baada ya TR Msigwa kufanya utafiti wake, kumaliza tafiti zake katika dawa ya 4A9, ningependa kufahamu wewe unaelewa nini tunaposema 4A9?
4A9 mimi naelewa kwamba hii ni tiba mbadala, kwa sababu kuna kipindi niliwahi kusikia kwenye redio na kuna kipindi alikuwa anatembea katika vijiji mbalimbali. Mara ya kwanza kabisa kusikia nilikuwa naishi huko Mngeta. Kwa hiyo kule alishawahi kufika, alikuwa amefikia kwenye nyumba za wageni, akawa anatoa hizo tiba kwa wananchi. Lakini pia hata hapa Ifakara mara nyingi huwa namsikia kwenye redio, ndo mwanzo kabisa kumfahamu kupitia redio.
Je, kuna mtu yoyote ambaye unamfahamu au umesikia au umeona ambaye amepata tiba hii ya 4A9?
Kupitia watu ndio watu hapo na wafahamu, na mtu mmoja ni ndugu yangu kabisa. Huyo ndugu yangu tuseme ni mdogo wangu, kwa sababu kuna wakati huyo mdogo wangu anaishi huko kijijini huko, alikuwa na mke wake. Alinipigia simu akaniambia, "Blaza, mimi mke wangu bwana tangu nimuoe mpaka saizi ana miezi kama 6 hivi inaenda miezi 7, lakini hakuna dalili yote ya ujauzito." Mimi nikamshauri ndugu yangu, nikamwambiaje, umejaribu kumpima huko katika zahanati za huko? Akasema huku hamna vipimo, lakini yeye mwenyewe aliomba aje huku hapa Ifakara hapa ili tuhangaike sasa tiba kwa huyo shemeji yangu ambaye ndio mke wa mdogo wangu. Kwa hiyo alivyofika huku, mimi kwa sababu nipo huku Ifakara, tukaamua kwenda pale kwa Dr. Msigwa pale kwenye ofisi ya 4A9. Tukafika pale tukamueleza matatizo ambaye anamsumbua huyu shemeji yangu, na ilikuwa ni muda mrefu, mpaka saizi kama miaka 3 4 imeshapita tayari tangu kipindi hicho make apatiwe hiyo tiba huyo shemeji yangu. Kwa hiyo alichukua dawa pale kwa ajili ya uzazi. Kwa mara ya kwanza kabisa mtu ambaye namfahamu ametibia hiyo dawa, ametumia hiyo dawa ni shemeji yangu, na mpaka saizi ninavyoongea leo make tayari alifanikiwa kupata ujauzito na mtoto yupo huko Arusha huko ana miaka 3.
Sawa, kuna baadhi ya watu sasa ambao wapo huko mtaani ambao wana matatizo kama hayo ambayo ulikwenda kuyazungumza na bado hawajachukua hatua ya kwenda kupata matibabu. Je, unawashauri nini?
Yaani ushauri wangu kwanza, unapopata matatizo hususani sisi vijana, labda tatizo la uzazi, labda nguvu za kiume, au mke wako unaona kabisa ana ugumba, inatakiwa ni uwe muwazi kwanza, uwe mkweli. Ukishakuwa mkweli, unabidi uongee kwa ndugu zako, hata kwa mtu wako wa karibu, unamwambia shida yako kwamba wewe inakusumbua. Sana sana hii swala la uzazi, kwa sababu kuna umri wa kuzaa na kuna umri wa kutunza yule mtoto. Sasa unapoendelea kuchelewa kuzaa afu umri wako unazidi kwenda, unaweza baadaye ukashindwa kumlea yule mtoto. Kwa hiyo ushauri wangu maana kama mtu yeyote anasumbuliwa na matatizo, Kama vile uzazi, inabidi aende kwa wataalamu kama 4A9 ili aweze kupata tiba, apone na apate mtoto aweze kumtunza kwa wakati.
Baada ya Dr. TL Msigwa kumaliza tafiti zake, je, unamwambia nini sasa kuhusiana na dawa yake ya 4A9?
Mimi dokta namshauri kwamba aendelee kwanza kuwatembelea watu mbalimbali ambao wana matatizo. Asikae tu ofisini, aendelee kutembea vijijini na hapa mjini, aendelee kuhamasisha watu watibiwe. Lakini pia aendelee kutoa ushauri, kwa sababu kuna mtu mwingine hana pesa ya matibabu. Kwa hiyo aendelee tu kuzungumza kwa ushauri kwenye media kama redio na vitu vingine, awashauri kwamba tatizo hili linatibika. Yeye kama ana uwezo wa kutibu labda hivyo mambo ya uzazi, vidonda vya tumbo, kisukari, TB, inabidi awashauri na ikiwezekana asichoke kuwatembelea katika vijiji huko mtaani.
Sawa, mimi niseme shukrani sana.